The people who have gone through the effects of this maandamano on the ODM. So when the proclamation said that we are going to start from 2017, I was very happy. Because that day, there's a day we picked Baba from the airport in 2017, Your Excellency. Tukatoka airport, tukakuja na Uhuru hiyo barabara ya Mombasa Road, tukaingia Likoni Road. Tukaenda hii Likoni Road Industrial Area, katikati ya Landhies Road na hiyo Likoni Road, we lost 17 people on that road. They were shot. Watu wanafikiri maandamano hii ya juzi ya watu kukunywa maji ni maandamano. Uliza sisi maandamano bana. Na saa hiyo kuna register. Ukikosekana mambo yako ni mbaya. So lazima ukue kwa maandamano. Wewe unaona tu kifo na macho yako na unatembea tu. So, tuko hapa kwa bahati ya Mwenyezi Mungu na tuko na bahati broad base imefanyika. At least we have seen some sense of government. Namaliza. Your Excellency, wacha tupige siasa kwa sababu unajua maendeleo bila siasa haiendi pamoja. Unajua ugali kitoweo yake, samaki yake ni siasa. Sasa president ameleta ugali hapa, unatajenga barabara. Siasa ndio inaleta utamu yake. So Your Excellency, we lost 17 people on that road. So when you said you are going to compensate people from 2017, we were very happy as ODM party. Very happy. Because some of our families that have suffered now will get some level of compensation. And then also the other issue is you did proclamation together with Baba now on implementation of the 10-point agenda, Your Excellency. And that 10-point agenda had nothing to do with personal issues. It was about compensation, constitutionalism, rule of law, ilikuwa uchumi, kulete what you are doing here now. So me, I don't know why anybody on this earth will fight the 10-point agenda in this country. Everybody should have supported it, including now nimeona mtu ametoka hapa Kenya, ameenda Amerika. Hata karibu nisahau. Karibu hata nisahau. Ameenda, yani ametangaza vitu zake hapa Kenya ya ujinga na ukabila, sasa amepeleka paka huko Amerika. Unaenda kutusi president yetu huko Amerika, unaenda kutusi nchi yako huko Amerika. How unpatriotic can you be? Yaani kwa kutolewa tu kazi. Na mwenye ametoa kazi hata sio president, ni mimi. Mimi ndo nimetoa yeye. Na tumetoa yeye kwa sababu ya hiyo tabia chafu ambayo ako naye ya kuongea mdomo chafu namna hiyo, ya huyu si hana share, yule iko na share, sijui sisi ndio wengi, nyinyi ndio wachache. Nani alikuambia mambo kama hiyo inaweza endeshwa hapa Kenya? Na una export hiyo tabia chafu mpaka Amerika. Ati oh, president amekutana na Al-Shabaab, sijui.